Ebana, big shout out sana kwa mwanangu David ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza grili za madirisha. Kama una nyumba yako unajenga, unahitaji grili za kisasa, basi huyu jamaa ndo kazi zake hizo hapo. Lakini pia huyu jamaa ana uwezo wa kutengeneza geti lenye muonekano mzuri. Wale ambao wanahitaji mageti ya kusukuma lenye matairi chini kwa bei poa kabisa, basi unaweza kumcheki huyu jamaa anaitwa David, anapatikana pale Sumbawanga mjini, karibu kabisa na stendi ya Haisi ya zamani, au ukifika NBC benki ng'ambo yake hivi, ukiulizia David fundi wa kuchomelea, basi yuko pale tu mwanangu kabisa, ambaye kwa sasa ana bei punguzo. Kwa hivyo basi, kama unahitaji mageti, unahitaji grill, unahitaji yale makenchi ambayo ni makenchi ya chuma, huyu jamaa pia anatengeneza. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukampigia kupitia namba 0752238073. Ebana, big shout out sana kwa vyombo vya usalama kwa kufanya usalama umekuwa mkubwa sana kwenye uchaguzi wetu wa mwaka 2024 siku ya tarehe 27, anazungumzia mwezi wa 11, ambapo uchaguzi umeenda vizuri na mpaka sasa watu wengine wanasherekea na wengine wanahuzunika anyway, lakini yote sisi tunaona ni sawa tu kwa kumpata kiongozi aliye bora. Lakini pia nilikuwa napita maeneo ya Katandala, kata ya Katandala, ambapo pia nimekutana na furaha kubwa ya wananchi wa Katandala kwa kumfurahia kiongozi ambaye ametangazwa kuwa ni mshindi, ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Ismail Hamisi kutokea kata ya Katandala, au sio bwana? Bwana Hamisi yeye ameshinda kutokea tiketi ya chama cha CCM, ambapo vibe ilikuwa ni kubwa sana. Lakini pia nimejaribu kupiga story na watu ambao wanafurahia ushindi wa Hamisi, wao wanasemaje, lakini pia Hamisi mwenyewe nimepiga naye story pia. Acha nikuache uendelee kutazama ili vibe.
Naitwa Alex Sanga, ni mjumbe wa kata ya Katandala. Ni kwa kweli uchaguzi ulikuwa na changamoto ambapo kulikuwa na ushindani mkubwa, lakini tunamshukuru Mungu matokeo yametoka vizuri kwamba wananchi wametuchagua na tumependekezwa, na kwa kuwa tumependekezwa basi imekuwa ni zamu yetu ya kwanza kuwatumikia wananchi, maana ndio ilikuwa lengo letu kubwa kwamba tukipita tuwatumikie wananchi kwa uadilifu na uaminifu. Tunashukuru wananchi wote kwa kutuchagua, na tutakuwa hatuna ubaguzi kwamba tutachagua kwamba tutaongoza chama kimoja, tutaongoza wananchi wote, wote wana haki sawa na tutawapa wote haki sawa.
Unaambia nini pengine wananchi ambao unaenda kuwatumikia sasa hivi, hasa wananchi wa kata Katandala?
Wananchi wa mtaa Kasakalawe watarajie mambo mema na watarajie demokrasia ambayo itakuwa ni imara, yenye usawa, yenye haina ubaguzi. Kwa watu wote tutawahudumia sawa bila upendeleo.
Hongera sana.
Asante, asante.
Pengine majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Ismaili Hamisi.
Hamisi Ismaili Hamisi, ulikuwa unagombea tiketi ya chama gani?
Nilikuwa nagombea tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, umeibuka ushindi.
Kimenipa ushindi ndio.
Hongera sana. Unaambia nini wananchi wa kata ya Katandala?
Wananchi wangu kama walivyoniamini na mimi najiaminisha kwao. Nawaambia tutafanya kazi.
Zile kero ndogo ndogo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukishirikiana na wao tutazitatua.
Hongera sana.
Asante.
Pengine furaha na amani iliyojaa hapa Katandala, unafikiri ni upendo kwako ama ni vile tu wanakipenda Chama cha Mapinduzi?
Hapana, pamoja na kukipenda chama, na mimi nimeishi nao vizuri, na hayo unayoyaona ni mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Na mimi nawapenda pia.
Hongera sana Hamisi.
Wanaamini hivyo kama nawapenda sana zaidi ya sana.
Kuanzia leo ndio mwenyekiti wa kata Katandala.
Ndio mwenyekiti mwenyewe. Niko na
Hongera sana. Bana,
Asante sana. Asante sana.
bana, hii furaha yote tunaitazama hapa ni Katandala. Tiketi ya CCM imeshinda. Hongera sana.
Na asante sana.
Aisee, hongereni sana.
Asante sana.
Unaambia nini wananchi wa kata Katandala? Kwa anza na majina yako kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Andrea Fumbo.
Aha.
Ni mwanaharakati na ni mpambanaji na ni kiongozi, najiamini kwamba ni kiongozi bora.
Aha.
Kwa mtaa wetu wa Katandala huu tulikuwa tuna uhakika wa kuuchukua kwa kuwa mgombea wa mwenyekiti ni mtu ambaye anaweza kupiga kazi. Mimi mwenyewe mjumbe pamoja na wajumbe wengine, Chama cha Mapinduzi kimechagua watu makini. Kwa namna hiyo tulikuwa na uhakika wa kushinda, na tukasema tunaomba tufanye uchaguzi wa demokrasia halali bila kuiba kura ya mtu, bila figisu, tushinde kihalali, anayeshindwa ashindwe, anayeweza aweze.
Hongera sana.
Kwa hiyo tulikuwa na uhakika wa ushindi kwa kufuata demokrasia halali bila kumtukana mtu, na ndiyo siri kubwa ya mafanikio.
Bwana, hongereni.
Tunaamini tunapokwenda kuwaongoza watu tunatakiwa tutatue mambo, wasitukanane, wasigombane.
Ndio.
Kumbe sisi tulikuwa hatuna haja ya kumtukana mtu.
We. Ndio. Haya, asante sana. Hii ni nini? Ni poda, ni unga?
Naona ni chereko chereko wa mama wanatupenda, wametufagilia. Pele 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 pele.
Kwa ni nini sasa?
Ni poda.
Wacha we.
Poda ya ushindi.
Mama, hongera sana pia. We ni mama wa familia, pengine ulipiga kula leo, ulishiriki kupiga kula kumchagua yule kiongozi ambao utakuwa unamhitaji.
Asante. Ndiyo.
Hongera sana. Ameshinda ndugu yetu Hamisi. Pengine unawaambia nini wana Katandala, hasa kata ya Katandala?
Mimi nawaambia wananchi wa kata ya Kasakalawe na Katandala kwamba waonyeshe mshikamano pamoja na kijana wetu Hamisi, na mimi nikiwa mjumbe wake wa viti maalum.
Acha.
Ndiyo, tumefurahi sana, yaani tunamshukuru Mungu kwa kila kitu.
Ulipiga kula
Yaani nimepiga.
na umefurahi pia.
Nimefurahi pia.
Kwa bila shaka uliyempigia kula ndo kapita.
Yaani nina 100%.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana bwana mtazamaji, kama ulivyoona ni shamla shamla kutokea kata Katandala. Mimi nilikuwa napita zangu tu, lakini nimekutana na ndugu zangu wamefurahia ushindi, nikaona niungane nao pamoja. Na mimi nimefurahia kwa sababu wao wamenihakikishia kwamba ni mshindi ambaye walikuwa wanamtarajia. Kwa hiyo kama wanamtarajia, ina maana kwamba ni mshindi halali na ni mshindi ambaye ataenda kuleta matokeo mazuri katika kata ya Katandala. Basi hakikisha una subscribe kupitia kurasa zetu za TikTok, Instagram. Mimi na achana na ndugu zangu waendelee kufurahia ushindi. Mimi naitwa DJ Mwasa, ukipenda sana niite Daniel Mwasa John. Bye bye.
Kasunga Company Limited ni watengenezaji wa pikipiki, guta, jenereta na pampu za kuvuta maji. Kasunga Company Limited wanapatikana katika mkoa wa Rukwa, wilaya Sumbawanga, mtaa wa NBC ng'ambo yake. Kasunga Company Limited wanabadilisha mungurumo wa pikipiki yako, wanabadilisha muonekano wa pikipiki yako na guta yako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0763100043. Kasunga Company Limited wanasema usalama kwanza.